Kila muda ukienda, wewe ndio unakuwa karibu na nini? Na kabri. Anta yaumuk fa idha dhahaba yaumuka dhahaba ba'duk, wewe ni ile siku ikiondoka na sehemu ya wewe imefanya nini? Imeondoka. Kwa hivyo time ni kitu muhimu sana, huu muda ndio Allah akaapa na kitu kama hiki, wal asri. Subhanallah, ukiangalia Qur'ani imeapa na kila time, wal asri. Kuna wakati Qur'ani imeapa na alfajiri, si ndio? Walfajri wa layalin. Kuna wakati Qur'ani imeapa na asubuhi, wasubhi idha tanaffas. Kuna wakati Qur'ani imeapa na pale dhuha, wakati wa mchana kidogo, saa 2 mpaka saa 6, wadhuha walleili. Kuna wakati Qur'ani imeapa na mchana, wakati wanahari idha, wakati wa alasiri, wal asri, wakati wa usiku, walleili idha. Kila taimu Qur'ani imeapa nayo kukuonyesha kwamba taimu ndiyo kitu muhimu katika maisha yako. Linda wakati wako zaidi ya kulinda pesa zako, kwa sababu pesa zinaweza kurudi nyingine zikipotea, lakini taimu yako ikienda hairudi tena. Tuko pamoja? Maisha yako yote ni taimu yako. Allah asema katika Qur'an, ma kana linafsin an tamut illa biidhni llahi kitaban muajjala, hakuna nafsi itakufa illa kwa amri ya Allah, kitaban muajjala, muda maalum. Ina maana unaishi na muda wako, ukimalizika wewe unaingia kazini, umeandikwa kazi, lakini wajua ukifikisha miaka 60 unafanya nini? Utatoka kazini, wa retire, si ndio? Hivi hivi na dunia hii umeletwa kwa kazi, wama khalaqtul jinna wal insa illa, lakini tayari malaika washakuandikia ukiwa tumboni, kazi yako wewe utaifanya kwa miaka 70. Ikifika 70 net hauko. Sasa lazima hii miaka uitumie vizuri, na ndio lile swali la Mtume sallallahu alaihi wasallam lilejibu kwamba siku ya Kiyama kitu cha kwanza utaulizwa umri wako uliutumia vipi. La tazalu qadama abdin yusalu an arba'in, la tazalu qadama abdin hatta yusala an arba'in, nyayo za mtu siku ya Kiyama haziondoki mpaka ajibu maswali mangapi?